Siku hiyo ilitolewa taarifa juu ya ugeni wa waziri wa TAMISEMI. Maandalizi ya ziara yote ya miradi itakayopitiwa wilayani ilifanywa chini ya Mwanakwetu na kukaguliwa vizuri, na mwisho wa siku ilikubalika kuwa waziri ataongea na wafanyakazi wote wa wilaya hiyo katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Lushoto, ambapo ulikuwa ukumbi mzuri mpya kabisa wakati huo.
There's always just a chance for you to find romance.
Mkuu wa wilaya ya Lushoto siku hiyo alikuwa ni Mheshimiwa Godwin Gondwe, akikaimu wilaya hiyo akitokea wilaya ya Handeni kama mkuu wa wilaya ya Handeni. Mwanakwetu anakumbuka sana sana Mheshimiwa Godwin Gondwe alifika hapo Lushoto kwa tabu sana, hasa hasa alipata shida kuipanda milima ya Lushoto, milima ya Usambara, maana alikuwa na Nissan Patrol moja mbovu ambayo ilikuwa imechoka mno. Msikilizaji wangu, fahamu kuwa wilaya ya Lushoto ina utofauti mkubwa na wilaya ya Handeni kwa mambo mengi, ikiwamo uoto wa asili, upatikanaji wa mvua na safu ya milima, wakati Handeni ni eneo tambarare. Shajara ya Mwanakwetu ya mwaka 2016-17 inaeleza kuwa safari hiyo ya Mheshimiwa Godwin Gondwe alisafiri kwa tabu mno, huku gari hilo likizimika zimika mara kadhaa njiani. Chupu chupu aombe msaada wa gari alilokuwa analitumia Mwanakwetu liende kumsaidia. Hilo halikuwezekana, maana pahala walipopata tabu mno kulikuwa hakuna mtandao wa simu.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Msikilizaji wangu, kumbuka kuwa Mheshimiwa Godwin Gondwe acha tu kukutana na Mwanakwetu katika shughuli hiyo kama mkuu wake wa wilaya ya Lushoto, bali mwanahabari Godwin Gondwe na Mwanakwetu walisoma chuo kikuu cha Tumaini Iringa miaka tofauti. Wakati huo walisoma kozi moja ambayo ni shahada ya sanaa ya habari ya chuo kikuu cha Tumaini Iringa.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Mheshimiwa Godwin Gondwe akiwa mtangazaji maarufu wa ITV na Radio 1, umaarufu huo katika safari yake ya Lushoto ulimsaidia mno, japokuwa simu hazikupatikana. Magari ya Wasambaa na raia wema walilikokota Nissan Patrol hiyo la mkuu wa wilaya ya Handeni na likatengemaa na kufika salama Lushoto mjini kwa tabu mno.
Wakati Mheshimiwa Rais anatoa elimu bila malipo, na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba kunakuwa hakuna ukosefu wa madarasa. Watoto wote ambao wamefaulu, hakuna mtoto ambaye atakaa nyumbani bila kuingia shuleni. Kwa hiyo nataka kuhakikisha kwamba madarasa yote 62 ambayo yanajengwa na watoto waingie kwa awamu mbili. Kutakuwa na awamu ya kwanza na baadaye awamu ya pili. Sasa hii ndio spirit na hivi ndivyo ambavyo tunafanya kwamba sisi tupo kazini.
Mwanakwetu alimtania Mheshimiwa Godwin Gondwe, kaka, hii Nissan Patrol yako hilo ni fupa, nadhani ni lile lile aliyokuwa anatumia marehemu Mwingo Rweyemamu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Handeni miaka ya nyuma, ambaye pia alikuwa mwanahabari mkongwe nchini Tanzania. Mwanakwetu akasema itabidi muwaombe TAMISEMI wawaletee kitu kipya, vinginevyo kaka utawatengenezea watu story. Mkuu wa wilaya ya Handeni na Lushoto Mheshimiwa Godwin Gondwe amebiringita bondeni na gari yake alipokuwa anapanda milima ya Lushoto.
Kaka, karibu Lushoto, vaa sweta huku kuna baridi kali. Kweli Mheshimiwa Godwin Gondwe alivaa sweta lake vizuri, huku miguuni akivaa viatu vya kazi, mabuti makubwa sana, akiwa amechoka mno kwa safari hiyo ngumu ya kupanda milima ya Lushoto kwenda kumpokea waziri wa TAMISEMI wakati huo. Waziri alifika jioni na kupokelewa na viongozi wachache na kuonyeshwa sehemu alipopaswa kulala. Mwanakwetu hapo ni mgeni na mambo hayafahamu vizuri, huku akiuliza utaratibu unakuwaje. Alielezwa na maafisa utumishi na maafisa mipango wa halmashauri hii kongwe. Msaidizi wa waziri akasema kuwa tutafute vyumba vitatu vya kulala, Mheshimiwa Waziri, msaidizi wake na dereva wake. Nyumba hiyo ya wageni ilikuwa nyumba na vyumba vya gharama kadhaa, 250,000, 150,000, 100,000, 50,000, 35, 25,000 na 20,000. Mheshimiwa huyu aliagiza achukuliwe vyumba vitatu, viwili vya shilingi 35,000 na kimoja cha shilingi 20,000. Mheshimiwa Waziri alipofika alipokelewa na mkuu wa wilaya Gondwe, Mwanakwetu kando, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo, katibu tawala wa wilaya ya Lushoto, na alikuwa mama mmoja mweupe ambaye shajara ya Mwanakwetu haikulinukuu jina lake. Mheshimiwa Waziri akafanya utambulisho na baadaye akafanya mazungumzo machache na viongozi wa wilaya hii ya siri, alafu akaenda zake kulala. Kulipokucha ziara ikaanza. Katika ziara hiyo, jambo moja zuri ambalo Mheshimiwa Godwin Gondwe alilionyesha na kuwafurahisha mno watu wa Lushoto ni ule uwezo wake mkubwa wa kuweza kukumbuka takwimu ya hali ya Lushoto mbele ya waziri wakati anamkaribisha waziri wa TAMISEMI katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Hilo lilionyesha kana kwamba alikuwa mwenyeji wa Lushoto, kumbe alikuwa ndio anafika Lushoto kwa mara ya kwanza kama kiongozi wa serikali. Jambo hilo lilimtisha sana hata Mwanakwetu, japokuwa Mheshimiwa Gondwe ni mtu ambaye anamfahamu miaka mingi kwa karibu. Hata shajara ya Mwanakwetu ilinukuu hilo, na maneno hayo yalisemwa na watumishi wa umma na kushangaa uwezo wa Mheshimiwa Godwin Gondwe.
Kumbukeni kipindi kile nilikuja kwa ajili ya zoezi la kufanya handing over ya magari ambayo yalinunuliwa katika awamu ya kwanza kwa ajili ya kuhakikisha wale mameneja katika maeneo yetu kule katika halmashauri zetu waweze kufanya kazi vizuri. Kipindi kile zilikuwa takriban gari 20 na ngapi? Na sita. Leo hii gari 22. Jumla gari 48. Gari hizi na imani zitaenda kusaidia kazi kubwa kule site inapofanyika. Na ni kweli, kwa mfano hapa katikati nilienda kutembelea wilaya ya Mbulu. Nilimkuta meneja wa TARURA pale Mbulu hana gari, anatembea kwa pikipiki. Wilaya ina changamoto kubwa kule, wakati mwingine bondeni kule kabisa. Dongobeshi, kutoka Dongobeshi ukienda kule mbele wanaokaa Wahadzabe kule chini. Changamoto ni kubwa. Leo hii ninapoona magari kama hii, nina imani hata wale watu wa Mbulu walioniomba gari siku ile, na imani leo nitawapatia gari moja. Sasa msipowapa shauri yenu, mimi ndo maelekezo hayo. Piga makofi tafadhali. Sababu nilienda Mbulu nikakuta shida kubwa. Kwa hiyo mtendaji mkuu, usipowapa watu wa Mbulu utajua wewe mwenyewe. Nataka na Mbulu gari moja ifanye iende. Kikubwa zaidi ni kwamba tuna changamoto kubwa ya vitendea kazi vya magari, lakini hii sasa itakuwa imesaidia.
Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alipomaliza ziara hiyo, alifanya majumuisho na viongozi wakubwa wa wilaya hii na kuondoka kuendelea na ziara wilaya zingine za mkoa wa Tanga, ambapo Godwin Gondwe aliunganisha na waziri huyo kuelekea wilayani kwake alipokuwa anaongoza wilaya ya Handeni.
Tanga kwa Ni kijimji kidogo, na pia kuna mambo ya uswahili si kidogo, lakini habari zake kwa kweli ni kubwa, na mji ule ukavamia kwa papara pale, mengi takukumba. Ukifika Tanga utatambuaje kama kweli huu ndio mkoa wa Tanga? Utaona wanawake wengi pale wamejifunika mabaibui na vijikanga, waume makanzu barakashia na mkononi tasbihi wanakuhesabia, baskeli ndiyo tele mpaka sawakela wenye magari barabarani. Halafu hali ya sasa si kama ile zamani, ukaenda ovyo tu utauza kila kitu chako cha thamani. Matajiri wa enzi zile ukawaona leo hii tena hawana thamani. Enzi zile bwana, mkoa wa Tanga kila kitu mambo yalikuwa safi.
Mwanakwetu akawa anasema, du, hapa Mheshimiwa Gondwe, hiyo Nissan Patrol yako ikizimika wakati unateremka sijui itakuwaje. Maskini. Lakini Mungu alimsaidia ikafika salama na kumaliza ziara yake salama salmini.
Lazima watu onge peke yao kama vile wenda wazimu, na batambike mizimu wenda kidogo pale mambo yakanyoka. Palikuwa na viwanda na mashamba mkonge tele.
Watumishi wa halmashauri ya Lushoto baada ya ugeni huo kuondoka, walipokwenda hoteli aliyolala Mheshimiwa Waziri, alikuwa amejilipia kila kitu yeye na msafara wake wote, na hapo ankara kifani yote ililipwa na waziri huyu. Mwanakwetu alishangazwa na watumishi wengi kuona hilo ni jambo la ajabu. Mkuu, hiyo ni adimu sana. Huyu kijana, huyu waziri ni kiongozi mzuri. Tukio kama hilo Mwanakwetu aliliona tena wilayani Mbozi, ambapo waziri wa TAMISEMI huyu huyu alifanya hivyo hivyo, huku akilala vyumba vya gharama ya chini kabisa. Mwanakwetu upo?
Fatuma, nasafiri mama, baki salama, oh, Fatuma. Ah, nitarudia mama. Fatuma, mimi ninakwenda nitarudia. Fatuma, niombe dua nifike salama, mbali sana niendako. Jambo ambalo ninalokuomba, uchunge watoto, ujichunge na wewe, oh, Fatuma mama. Ukibadili tabia yako Fatuma, jua nitaambiwa, nitaona vibaya, tutatengana bure. Oh, Fatuma, PK mbali sana.
Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Huyu waziri alikuwa na uwezo wa kulala chumba cha hata cha milioni. Angekaa na kimya na angeagiza tu na taratibu za Watanzania, pesa hiyo ingelipwa na hiyo wilaya. Ndio maana afisa huyo mipango wa umma ambaye alikuwa ni mtumishi mtu mzima alimwambia Mwanakwetu maneno haya: mkuu, hiyo ni adimu sana. Huyu kijana waziri ni kiongozi. Tanzania inaweza kuwa tajiri sana, lakini Watanzania ni maskini, ni masikini wa kutupwa. Kila mtu anayepewa majukumu ya umma anapaswa kulitambua hilo, na kila kiongozi anapaswa kutambua kwa uwezo wa Watanzania ni wa namna gani. Hivyo kila kiongozi wa umma anapaswa kujitambua na kuishi kama waziri huyu wa TAMISEMI wa zamani. Na kama tukifanya hivyo, Mwanakwetu anasema huo ndio uongozi. Kuyatayarisha makala haya hadi mwisho alafu kutotaja jina la kiongozi huyo ni dhambi kubwa, maana ni wajibu wa kila anayeyasikiliza na kuyatazama makala haya ajifunze. Kiongozi huyu si mwingine bali ni Mheshimiwa Selemani Jafo.
Nimekuwa nikiona wizara ambazo zinafanya kazi vizuri, ingawaje si vizuri kuzitaja, kwa sababu mimi niliwahi kutajwa siku moja, we ni askari wa mwavuli. Yaliyonipata baadaye ninayajua mwenyewe.
Watu wanajituma. Kuna kijana mdogo tu Jafo, kila mahali utamuona yupo. Ni ukweli. Amejenga vituo vya afya zaidi ya 300. Amejenga hospitali za wilaya zaidi ya 67. Anashughulikia miradi ya barabara. Natoa mfano tu, sio kwamba wengine hawafanyi kazi. Nimetoa huyu kwa sababu ni mdogo zaidi na wanawake wane ninaambiwa.
Mwanakwetu kwa heshima zote anasema kuwa Selemani Jafo bado ndiye Mtanzania sahihi kutuongozea katika wizara ile ya TAMISEMI. Hao wengine ni viongozi sawa, ni ndugu zetu, tumesoma nao, tunawaheshimu, tumeoleana nao, lakini hawa jamaa wanatuchelewesha. Hawa jamaa wanatuchelewesha sana. Selemani Jafo ndiye kiongozi sahihi kuiongoza TAMISEMI. Mwanakwetu upo? Mwanakwetu hiyo njia panda juu ya kichwa cha makala haya leo. Je, ayaite huyo ndiye kiongozi au hawa jamaa wanatuchelewesha? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.